Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia Return of Champion. Bana, ile kauli imeanza kuweza kutimia baada ya kuweza kupata ushindi mnono kabisa, ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Young African kwenye mchezo wa ngao ya jamii ambapo uliweza kupigwa kwa siku ya jana, ambapo klabu ya Young African ikaweza kunyanyua ubingwa huo kwa mara ya kwanza baada ya kuweza kupoteza michezo mitatu. Hapa nazungumzia mchezo wa kwanza dhidi ya Zanaco FC siku ya Yanga Day. Mchezo mwingine unazungumzia dhidi ya Rivers United kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, wakiweza kuondolewa katika mashindano hayo, wakiweza kupigwa nje ndani goli moja Tanzania na goli lingine kapigwa kule nchini Nigeria. Sasa kama unavyoweza kufahamu kwamba Haji Manara ni msemaji sasa hivi wa klabu ya Young African. Usishangae kumuona akiweza kushangilia kuweza kufungwa kwa wekundu wa Msimbazi, kwa sababu unafahamu kwamba Haji Manara alipoweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi hakuweza kuondoka kwa wema, aliondoka kwa matashtiti, kashikashi, kuvutana huku na kule kati yake yeye na CEO pamoja na mwekezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, na maanisha Simba Sport Club. Sasa kama unavyofahamu Manara ni mtu wa maneno mengi sana, mtu wa kuweza kuongea vitu vingi sana. Sasa Manara ameweza kutupa dongo kuelekea upande kule alikoweza kutoka. Hapa nazungumzia upande wa CEO pamoja na mwekezaji huyo Mo Dewji, baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kufungwa na klabu ya Young African ambako alikoweza kuhamia Haji Manara. Haji Manara anaandika anasema kwamba matusi, dharau, kashfa na uadui wenu kwangu, nilijua Mungu atalipia asun, yani hivi karibuni. Watu wenu wanawatumia hadi baadhi wanaojiita wachambuzi kunichafua kila siku mitandaoni, lakini nilijua mwisho wake ni leo. Yes, nilipokwenda goli la kaskazini kuomba ile siku ya wananchi, nilijua furaha ya wanayanga itakuwa kwenye goli hili. Asanteni wananchi na muelewe, maadui wangu na wayanga hawatalala, wataendelea kila siku, lakini nao nipo tayari, na sasa ndio watajua kwa nini niliitwa Bugatti. Yes, nipo mwenyewe tu katika dunia yangu. Akamalizia Haji Manara kwa kuweza kuandika hivyo. Hii inatafsiriwa kwamba ni dongo kuelekea kule kwa CEO Barbara Gonzalez ambaye alimshutumu Bwana Haji Manara kwamba alikuwa akiweza kuhujumu wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, alikuwa akiweza kujifanya kwamba yeye ni mkubwa kuliko Simba. Sasa hivi Haji Manara ameweza kumwambia kwamba watajua kwa nini aliitwa Bugatti na sio jina jingine, huku mwekezaji Mo Dewji bado hajaweza kutoa tamko lake baada ya kuweza kupoteza mchezo huo dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Baadaye kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na